Amen. Nasikiza, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Yaani, sikiza mambo ambayo amefanya. Amekuhuisha, na si ati anaenda kufanya. Amekufanyisha nini? Ametufufua na amekuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Amekuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Yule ambaye ameokolewa katika ulimwengu wa roho, unajua uko wapi? Uko kando ya Mungu. You are seated right next to God. Right next to him. Si ati ni kitu ambayo inaenda kufanyika. Tayari uko hapo. As we speak right now, uko kando ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wacha niwasomee hii Romans 5 kwa haraka. Nilikuwa najaribu kuivade lakini itabidi haki. Kwa kizungu tunasema inaitwa justification. Tulisema hapa kila siku tunasoma vocabulary mpya mpya kila siku, msamiati. Leo nawaambia neno ambayo inaitwa justification. Kwa Kiswahili ni kuhesabiwa haki. Yaani wewe kama mwenye dhambi ukisimama mbele ya Mungu, akikuangalia anasema huyu jamaa yuko haki. Anakuhesabu haki. Akikuangalia anakuhesabu haki. Wewe ni mwadilifu katika macho yake. Hakuoni kama mwenye dhambi anymore. Amekuhesabu haki wewe. Wanielewa? Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani, tuna amani. Mungu anakuhesabu haki kwa kukuonyesha kwamba ile ghadhabu yote ambayo ulikuwa inakufaa, hiyo hasira yote ambayo inafaa dhambi yako ishalipwa kule msalaba wangu ashakufa, wewe sasa umeketi kando yake. Kando yangu hapa juu. Wanielewa? Mungu in his eyes you are righteous. He has counted you to be righteous. Kwa hivyo katika hiyo kuhesabiwa haki utapata kwamba roho yako ina nini? Amani. Yule Mungu ambaye kitambo ulikuwa unaogopa kwenda mbele yake, sasa unasikia roho yako kuna nini? Amani tu. Unasikia amani. Unajua kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini bado unaenda kwa Mungu kwa amani. You can go to God in peace. Na si kwa sababu yako, kwa sababu amekuhesabu haki. Sababu ya nani? Sababu ya Yesu, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.